Mmoja alipatikana ameuawa leo nje ya duka la jumla katika soko la Tala, kaunti ya Machakos. Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa polisi eneo la Matungulu Peter Omondi alisema kundi la wahalifu lilivamia duka hilo kuu na kupora pesa kwenye sanduku la kuhifadhia pesa na bidhaa nyingine. Kwenye tukio hilo la wizi, idadi isiyojulikana ya majambazi walivamia duka la jumla katika soko la Tala, kaunti ya Machakos na kumuua bawabu kabla ya kutoweka na kiasi cha pesa kisichojulikana.
Leo asubuhi tumepata kilio kingi, watchman wetu mzuri, kijana mzuri ameuawa bure.
Ameuliwa kinyama. Ni kijana mdogo alikuwa anatafutia familia yake.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Matungulu Peter Omondi alisema polisi wanachunguza kisa hicho huku mwili wa bawabu huyo ukipelekwa katika makafani ya hospitali ya Kangundo.
Huo kijana ameuliwa hapa, alikuwa askari, alikuwa kijana mtulivu sana na mtu ana mambo mingi. Tumekataa hiyo maneno kabisa, na tunataka hii kitu ifanyiwe uchunguzi mpaka wale wamefanya hiyo jambo waweze kushikwa na waweze kufuatiliwa mkondo wa kisheria.
Akishtumu kisa hicho, mwakilishi wadi ya Tala Jackson Daka alisema kisa hicho kinajiri majuma mawili tu baada ya bawabu mwingine kuuawa nje ya kanisa katika tukio sawia na hilo.
Tumechoka. Kwa muda wa wiki 2 tumepoteza watu wetu wa watchman wawili, na tuko na police station, tuko na OCPD na tuko na DCIO, na tunaomba kwa haraka waondoke mara moja, tuletewe wengine. Wameshindwa na kazi.
Tunauliza serikali angalia hii maneno ya security ile iko hapa Tala na Matungulu at large. At least tuweze kupatiwa watu wanajua vile wanalinda mwananchi. Hatuwezi kaa tu kila taa tukikaa kaa mtu ameuliwa mahali fulani.